Mwaka huu ilikuwa ni mwaka wa uchaguzi kwa vyama vyote, maanake chaguzi za vyama vya ushirika zinafanyika kila baada ya miaka mitatu. Chaguzi ya kwanza ifanyika 2021 na hii ni chaguzi nyingine mwaka 2024. Kwa hiyo wanachama, kama ilivyo kwenye msingi wa ushirika wa demokrasia, kwa hiyo wanachama wametumia demokrasia kupata viongozi wao, wamepiga kura na matokeo yakatangazwa kwa wanachama. Kwa chama cha Runali kimepata wagombea 9 ambao kati ya hao tunashukuru pia wanawake walijitokeza kugombea nafasi za uongozi na kuna wanawake 4 kati ya wajumbe 9, na mwenyekiti ameshinda ndugu Odasi Mpunga kwa kura 193 za kuwa mwenyekiti. Lakini vile vile tunajua, tunatambua umuhimu wa ushirika katika jamii na katika nchi yetu, hasa katika mikoa ya kusini, kwa mfano Lindi. Umuhimu wa ushirika katika mikoa hii, kwanza wanaunganisha nguvu ya pamoja katika kuuza mazao yao.
Kwa majina anaitwa Odasi Mpunga, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Runali, Ruangwa Nachingwea Liwale. Awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya furaha kwangu, kwani punde si muda mrefu tunatoka kwenye ukumbi huu uliopo Nachingwea Nyumbani Peace kwa ajili ya mkutano mkuu wa 7 wa chama kikuu, lakini ikiendana sambamba na ajenda kubwa ya uchaguzi. Leo nina furaha kwani wanachama wa vyama vya ushirika, wanachama vya Runali, na maanisha vyama vya msingi vya Ruangwa Nachingwea pamoja na Liwale, leo wamenipa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama kikuu kwa mara ya pili, nikihudumu mwenyekiti wa chama kikuu tangia 2021 nilivyochaguliwa, lakini leo wameniamini kwa awamu ya pili kukaa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama kikuu Runali muda wa miaka 3. Kwa hiyo sio jambo dogo, kwani ni jambo kubwa, kwa sababu kupata nafasi kwa awamu mbili ni jambo la kushukuru kwamba nini unawafanyia wanachama, lakini pia unaonyesha dhamira ya kubadilisha ushirika, kuweka ushirika wenye ushirika imara, endelevu na wenye nguvu. Lakini pia siku ya leo nakumbuka inafanana siku kama ya tarehe 17 mwezi wa 4 2021 pale wilayani Ruangwa. Ilikuwa siku adimu, adhimu, lakini wanachama waliniamini kwa sababu tulikuwa wagombea zaidi ya 53. Lakini leo pia tulikuwa wagombea 68 kwenye vyama vya msingi 106 vilivyopo wilaya ya Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kwa hiyo kati ya wagombea 68 sio kazi ndogo kupatikana wajumbe 9, wajumbe wa bodi, lakini pia kupatikana mwenyekiti kiongozi wa chama kikuu. Kwa hiyo leo, siku ya leo sitaisahau katika maisha yangu, kwa sababu ni siku ambayo inaenda kunionyesha kwamba ni namna gani wanachama, lakini pia wakulima na wananchi wa maeneo hayo ya Ruangwa Nachingwea na Liwale namna gani wanavyonipenda, wanavyonithamini, lakini wanavyoona mchango mkubwa kabisa wa kazi yangu ambayo ninaifanya.